Hai, habari Tanzania. Mimi naitwa Madam Janet. Mimi ninahusika na masuala ya utatuzi wa changamoto za ngozi. Kampuni yetu inaitwa My Fair Skin. Ni kampuni ambayo imejizolea umaarufu mkubwa sana katika kutoa suluhisho la uhakika kwa ajili ya ngozi za watu. Sisi bana hatutengenezi nyuso tu, tunatoa tattoo, tunafuta tattoo, tunafuta chale, tunafuta makovu, tunaondoa michirizi, tunatoa takataka zote kwenye ngozi za watu. Hatubagui jinsia, wanaume kwa wanawake wanapata suluhisho. Ofisi zetu zipo Sinza madukani pamoja na Kariakoo. Tunazo product mbalimbali. Ukiachana na hivyo, tunapima kwanza ngozi yako, kisha tunaweza kukuhudumia. Wewe ambaye una changamoto ya ngozi na ambayo unasema mimi ya kwangu imekosa tiba, ya kwangu imekosa suluhisho, njoo My Fair Skin, utakutana na Madam Janet, nitakuona kwanza changamoto yako na kisha nitakupatia tiba kulingana na changamoto yako. Karibuni sana. Na wale ambao wanasema mimi nina keloid, keloid yangu imefanyiwa operation mara 7, mara 3, lakini bado inajirudia. My Fair Skin tunaziondoa. Na mpaka sasa hivi tumefanikiwa kuondolea watu ambao kwa kweli haijarudi tena. Kuna watu kama wawili ambao tumeondolea na imeweza kuisha kabisa. Na feedback hizo tunazo. Karibuni sana My Fair Skin. So kuna mtu anajiuliza, huyu dada anazungumzia nini? Ni changamoto gani hizo za ngozi ambazo wanatatua? Sisi bana, kwa wale ambao wanasema madam, mimi chunusi zangu hazijawahi kabisa kupata suluhisho, sisi tunayo mashine ambayo inaitwa CO2 fractional. Hiyo mashine bana, hata kama chunusi zako zimeshindikana, kama hizi za huyu dada alikuja hapa na tukamtibia na ilikuwa only one session na akaweza kupata matokeo mazuri. Kwa yeye ambaye una changamoto pia ya keloid nyuma ya kichwa, kuna wengine zinatokea mwilini kama hivi, tunaweza kupatia suluhisho ya changamoto kama hii kwa kutumia mionzi rahisi ya ngozi. Lakini pia kuna hizi keloids zinatokea mwilini kama ambavyo nimesema. Kuna wale ambao wana hizi visunzua au age spots, tunazitoa kabisa. Unaweza ukajiuliza visunzua ni kitu gani tena? Vile vidoti fulani vyeusi vyeusi ambavyo unaviona kwenye ngozi yako ambavyo hukuwahi kuwa navyo na sasa hivi unaanza kuona kama kuna vitu vinaotea kwenye ngozi yako. Hivyo ni visunzua. Huo sio ugonjwa wowote, ni visunzua tu, na My Fair Skin tunaviondoa na kwa gharama nafuu sana tunaweza kukupa suluhisho ya changamoto kama hii. Wewe ambaye una makovu, My Fair Skin tunaondoa makovu. Tembelea page yetu My Fair Skin TZ, My Fair Skin Kariakoo. Utaweza kuona kazi zetu na feedback za watu mbalimbali ambao tumewatolea changamoto zao.
Okay, kwa wale wenye chunusi sugu, kuta mtu uso umejaa chunusi kama majipu, inachukua muda gani pengine kupona kabisa na pengine kuwa kama mimi nilivyo?
Okay. So, kwa wale ambao wana chunusi sugu, sisi tunafanya kwa session 3 na wengine inaenda mpaka 4. Session ya kwanza kama mtu ana majipu, tutamwandikia vipimo vya hospitali na tutamwandikia dawa za kutumia kwa ajili ya kuondoa ile changamoto kuanzia ndani ya mwili wake. Tutamwandikia supplements ambazo anatakiwa atumie kurudisha ile afya na nuru ya ngozi yake. Baada ya hapo tunamfanyia tiba, tunamfanyia treatment. Baada ya kuwa tumempima ngozi yake na kugundua shida ni nini, atumie bidhaa gani, ana aina gani ya ngozi, changamoto hasa ni nini. Baada ya hapo tunamfanyia tiba ya kwanza kutoa kwanza ule uchafu kwenye ngozi yake. Session ya pili au ya tatu tutaanza kutibia madoa mpaka hapo ambapo atakuwa kama kaka yangu pale, atakuwa amekamilisha session 4, ambapo hatumwachi mtu hivyo hivyo, ila tunamwacha mtu akiwa anatumia product nzuri za asili ambazo tunazitengeneza sisi wenyewe My Fair Skin.
Umegusia ishu ya kuondoa tattoo katika mwili na ni changamoto watu wengi sana kuta wanachora tattoo ni kubwa kwenye ngozi.
Ndio.
Wale inawezekana vipi pengine kutoa tattoo kwenye ngozi ya mtu, tattoo zile nyeusi ambazo zimechorwa kabisa?
Okay. So hiyo sisi bana tunatoa.
Na hatutoi kwa vidole. Tunazo mashine nzuri sana kwa ajili ya kutoa tattoo. Na kitu kizuri kuhusu sisi ni kwamba sehemu nyingi wanatoa tattoo kwa sessions, mwingine anaenda mpaka session 6 na bado akiangalia tattoo bado ipo. Na tumewapata wagonjwa wengi wa design hiyo, anakuambia nimeshafanya session 6 sasa nimechoka, nimeona nije kwenu labda mna solution ya moja kwa moja. So kweli sisi tattoo tunatoa kwa session moja. Session ya kwanza tunatoa ule wino. Kuna mashine ambayo inaenda kutoa kabisa ule wino. Kwa hiyo baada ya hapo ule wino, ile tattoo itakuwa imetoka. Baada ya hapo linabaki kama kovu pale tulipotoa ile tattoo. Session ya pili tunatoa kovu, tattoo imeisha, kovu imeisha, unabaki huko vizuri.
Hivi kwa mfano mtu kama Harmonize, tattoo zake zile zote mwilini, akaamua siku moja aondoe, awe kabisa kama alivyokuwa awali, inawezekana kabisa ngozi ikawa kama before
Ndiyo.
na michoro ile?
Inawezekana kabisa kuwa vizuri tena. Lakini kama mtu ana tattoo mwili mzima, hatuwezi kumfanyia mwili wote. Yaani hata kama ana mkono wote umejaa. Kwa sisi kwa mashine yetu tuna uwezo wa kufanya vipande vidogo vichache vichache. Kwa hiyo anaweza akarudi vizuri, lakini tunamfanyia kwa session kwa sababu anakuwa amechora sehemu nzima. Kuna process pale, kuna hatua za uponyaji lazima asiziruke. Kwa hiyo hawezi kufanya kwa mwili wote kwa sababu atashindwa kumudu ile mikiki ya pale katikati kwenye kujitibia. Kwa hiyo tutatoa lakini kwa stages.
Okay, sasa uchoraji wa tattoo mara nyingi watu huwa wanachora na maumivu makali. Na mwingine ukimwambia nenda kuna sehemu anatoa tattoo kama nyie, akifikia maumivu ya kuchora tattoo the same na jinsi ambavyo anaona mara 10 endelee kubakia na tattoo yake.
Kutoa.
Nyie kwenu ikoje uchoraji wa hizo tattoo? Ni ile situation ya maumivu? Na mimi by the way mimi ni muhanga wa hiyo kitu.
Okay.
Nimejaribu kutoa, nimefanya kama session mbili.
Okay.
I think niliambiwa ni ile session ya tatu.
Okay.
Ina maumivu of course.
Yes.
Sasa sijui kwenu nyie ni the same maumivu yako vile?
Yes, ile process ya kutoa zile tattoo ina maumivu endapo ganzi uliopaka inakuwa haijaingia vizuri pale kwenye ile sehemu, kwa ajili ya kuzuia mtu asiumie to the extent ambapo anasema mbona bora ningebaki vile vile. Kwa hiyo kwa sisi hapa mara ya kwanza kweli watu walikuwa wanalalamika kuumia. Kwa hiyo sisi kila mtu akilalamika huwa tunaangalia okay, tunakuja na suluhisho gani ili mtu atoe tattoo na asiumie. Kwa hiyo kuna ganzi nzuri ambayo tumeipata ambayo mtu anapaka na ili asiumie kabisa anaiacha ikae pale kwa muda wa dakika 40 ndio tunaanza kumtolea tattoo. Kwa hiyo kiukweli kwa sasa hivi watu ambao wanatoa tattoo hawalalamiki kuumia, na hata kama mtu atalalamika ni kidogo sana, anakwambia maumivu yanavumilika. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo ni session mbili.
Yes, session ya kwanza tunafuta, session ya pili unakuja kutoa lile kovu.
Gharama?
Sasa gharama inategemea na ukubwa wa ile tattoo. Unakuta tattoo ni yani tattoo ndogo ndogo hivi, mfano labda umeandika jina, tunafanya kwa 150,000. Kwa hiyo session ya kwanza. Session ya pili ukija, gharama hiyo hiyo tunakufuta lile kovu. Done.
Kwa chunusi?
Chunusi sasa inategemea, ila kwa mtu wa kawaida ambaye ana chunusi ambaye kidogo huyu atakuwa amemzidi kidogo, tunafanya kuanzia shilingi 150,000. Treatment zetu za chunusi ni za uhakika sana. Kuna hii facial inaitwa carbon laser treatment, ndio tunaitumia kwa ajili ya kusolve changamoto kama hizo za chunusi, ambayo inasaidia sana kupunguza mafuta usoni, kutoa takataka zote usoni. Lakini pia kuna nyingine ambayo ni nzuri sana inaitwa microdermabrasion ambayo inafanya vizuri sana especially kwa wale watu ambao wana zile chunusi za ndani, kwa sababu kuna mwingine unakuta hayupo hivi lakini anazo, lakini zipo kwa ndani. Kwa ngozi yote akishika hivi asikii ule usoft, asikii ule ulaini. Kwa hiyo yule tunamfanyia hiyo inaitwa microdermabrasion. Sasa kuna yule ambaye ana majipu kama kakaangu aliouliza pale. Yaani ana majipu ambayo amekaa nao kwa muda mrefu sana na chunusi zake ni sumbufu, zinarudi, yani hali yake inakuwa kidogo iko severe.
Kwa mtu kama huyo tunamfanyia hiyo inaitwa CO2 treatment, ambao kwenye hiyo CO2 treatment tutakachokifanya ni kukausha chunusi hapo hapo. Yaani kama ni ile jipu tunalichoma pale pale linakaushwa. Kwa hiyo tuna hizo mashine pia ambazo zinakausha chunusi hapo hapo. Kwa hiyo anaondoka nyumbani akiwa hana. Unaweza ukaingia kwenye page yetu Instagram, tumepost dada huyu siku ambayo tunamfanyia hiyo mashine ilivyokuwa ilichokuwa inafanya, na baada ya kama wiki 3 tuliposti feedback yake, na mpaka leo hajarudi tena na amepona kabisa, anaendelea kutumia products.
Tuambie kuhusu usalama wa wateja, kwa sababu kesi za mionzi tumesikia pia zikileta shida kwa baadhi ya watu. Wengine wanasema mionzi hupelekea kupata hata kansa, kwa sababu pengine ikiingia mwilini inapelekea seli kuzalishwa kwa wingi na vitu kama hivyo. Usalama ukoje kwa wateja kupata hizo complications za kwenye ngozi na vitu kama hivyo?
Okay. So kwa sisi hapa mionzi ambayo tunatumia ni mionzi tiba, sio mionzi kama ile ambayo inasababisha kupata kansa. Mionzi ambayo tunatumia ni mashine za kwa ajili ya urembo, sio ile mionzi ya hospitali. Iko mionzi aina tofauti tofauti, ipo zile la x-ray, ultrasound na kadhalika. Lakini sisi mionzi tiba ambayo tunaitumia ni kwa special kwa ajili ya ngozi. Lakini hata kama ni special kwa ajili ya ngozi, ni lazima tuwe tuna precautions. Precautions, sorry. Precautions ni kama hautakiwi ufanye eneo kubwa la mwili wako ile mionzi. Ni kwamba utakuwa una activate hizo cells au unaustua mwili wako to the extent ambao unaweza ukasababisha reaction kwenye mwili wako. Kwa hiyo hata kama mtu akija anatuambia mimi nina makovu huku tumbo zima, tunamwambia hapana, kwa mionzi ili kuache wewe salama au ili ubaki salama, unatakiwa kuwe kuna kiwango ambacho utafanya na mwili wako hautostuka kwa juu namna hiyo.
Okay, la mwisho, na mtu anafikaje hapa? Na branch so far labda mikoani kule wanawasiliana na nyie vipi?
Okay. So mtu kufika hapa ofisi zetu za Sinza Madukani, sisi tupo hapa Sinza Madukani. Sasa hapo nisemeje, sorry. Anapanda gari be?
Ile hoteli inaitwaje hoteli hapa?
Okay.
Mwambie tuko karibu na hoteli gani hapa?
Okay. So sisi
We sikia, unaweza kusema mtu kutupata si tupo Sinza, ila unataja namba ya simu na
Piga simu.
Okay.
hiyo mtandao
Na peji
Okay.
inakupigia na peji ya Instagram.
pia My Fair Skin.
Basi.
Aya, sawa. So kwa wewe ambaye unasema ninatamani kufika My Fair Skin lakini sijui exactly ni sehemu gani wanapatikana. Sisi tupo Sinza Madukani. Ukifika Sinza Madukani utaona jengo limeandikwa Vunja Bei. Kaka yetu pale, ukifika pale simama hapo hapo Vunja Bei, piga namba yetu hii 0686 233 436 au unapiga namba yetu nyingine 0711 746687. Na kwa wewe ambaye unatokea Ubungo mawasiliano, kuna jengo moja inaitwa City Style, hii barabara ya Mugabe. Ukija maeneo ya City Style hapo utakuwa umefika My Fair Skin. Utaona bango mbele yako limeandikwa My Fair Skin, utalifuata, na kama unaweza ukipiga simu inakuwa ni vizuri zaidi, tunakupokea. Lakini pia tuna branch. Sisi hatuna branch mkoani bado, ila mkoani tunaenda kwa tour. So kwa hapa Dar es Salaam tupo pia Kariakoo, mtaa wa Mafia na Jangwani. Pale kwenye maduka ya urembo mengi mengi mengi, ukifika tu maeneo yale utasikia redio inakuelekeza My Fair Skin wako wapi. Ndio.
Hivi kuna star yote ambaye alishakuja hapa alikuwa na shida ya ngozi mkamhudumia na iko vizuri sasa hivi kimuonekano?
Kabisa kabisa.
Nani?
Yes, so sisi tumeweza kumhudumia kwa mtu ambaye alitusupply sana, anaitwa Sharifa Makope. Sharifa Makope alikuja, yani ana madoa na vichunusi fulani vidogo vidogo, yani ngozi yake ilikuwa mbaya sana. So tulikuwa tuna lengo la dada Ashura yule wa jua kali.
Lakini akasema hapana, mimi sina changamoto sana, acha nimbebe ambaye ana changamoto sana. Hawa watu wamesema wanatibu ngozi, so niende naye. So alikuja tukamtibia dada Ashura, lakini yule binti ambaye alimleta alipata matokeo mazuri sana sana ya ngozi yake, ambapo aliweza kupona ndani ya siku 6 tu, na tumempost Instagram. Alifanya facial nzuri inaitwa carbon laser treatment, na tukampatia dawa za kutoa yale madoa usoni kwake. Aliweza kupona kwa haraka sana sana. Yes.
Tumemwona Mwijaku una picha zake pale Stan Bakora.
Ndio.
Na mastaa wengi sana. Na MC Pilipili, Eliudi.
Ndio.
Na wenyewe kuna shida ya ngozi au?
So kuwa na shida ya ngozi, yani kusafisha uso haimaanishi ni mpaka uwe na shida ya ngozi. Mastaa ambao umewaona kaka yetu Eliudi, Masanja, MC Pilipili, Mpoki, Mwijaku, Stan Bakora, wote wamefika My Fair Skin sio kwa sababu wana changamoto za ngozi.
Mwijaku.
Kusafisha ngozi yako ni kuifanya ngozi yako ianze kupumua vizuri. Wewe kama ni kijana smart au dada smart, unapenda uwe na muonekano mzuri, unatakiwa usafishe reception yako, uwe na muonekano mzuri kila siku. Kwa hiyo haimaanishi mpaka uje My Fair Skin basi uwe na changamoto ya ngozi. Hata kwa yeye ambaye unasema mimi sina changamoto yoyote, unaweza ukasafisha ngozi yako kabisa. So wale ambao nawaona pale hawakuja kwa sababu ya walikuwa na changamoto. Hata kama walikuwa nazo, MC Pilipili alikuwa anasema tu mimi ngozi yangu nataka iwe soft zaidi. Kwa hiyo alivyokuja hapa alipata kile anachokitaka. Kwa hiyo hivyo.
Ina maana pengine MASTAA wengi wa kike Bongo hawana shida za ngozi, maana pale wengi walikuja ni wanaume. Au ni vipi?
Hasa au MASTAA wengi wa kike ndo hawa ambao nimewataja ambao wamefanikiwa. So hao wa kike labda hawajafanikiwa kuonana na My Fair Skin. Yes. Kwa hiyo wengi ambao tunawapata kwa kweli ni wakaka.
Sawa.
Yeah.